Hassan Juma, hashtag ni Zilizala Viwanjani. Tuanze kazi. Taarifa yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo ni ile timu ya taifa ya mchezo wa judo. Wamepiga kambi katika eneo lile la Kasarani wakiwa wanafanya mazoezi yao. Pia itakuwa inatumika kama maandalizi ya mashindano ya Jumuia ya Madola. Naye Robinson Okenya alirauka leo akajumuika nao kwenda kuangalia je, vifaa vipo, wameridhishwa, kambi ile iko namna gani, upinzani ukoje na malengo yao katika mashindano ya Jumuia ya Madola mwaka huu.
Ukumbi wa Kasarani na tunaangazia mchezo wa judo. Kumbuka mwaka huu mchezo huu utakuwa katika mashindano ya Jumuia ya Madola, na pia wachezaji hawa wanaitwa judokas watakuwa wanashiriki mashindano ya Afrika ambayo watakuwa wanaandaliwa Algeria. Ningependa tuzungumze nao tupate kujua maandalizi yamekuwa vipi, matarajio ni yapi, kama iwapo wana changamoto. Na unajua Wakenya tuna matarajio makubwa sana. Iwapo mchezaji alishinda medali ya dhahabu mwaka uliopita, mwaka huu tunatarajia medali ya dhahabu au iwapo ataweza kushiriki vitengo mbalimbali aweze kuleta dhahabu. Ningeanza kuzungumza na kocha wa kikosi hiki ambacho kitakuwa kinashiriki mashindano hayo mawili, mashindano ya Jumuia ya Madola na mashindano ya Afrika, kumradhi, na mashindano ya Afrika. Kocha, mambo vipi? Unajihisi vipi?
Najihisi poa,
Aha, maandalizi yamekuwaje? Naona niliona mkifanya tizi hapa, mambo ni kama yako shwari.
mambo yako shwari kwa sababu maandalizi imekuwa sawa. Juu tayari tulikuwa najiandaa mambo ya Algeria, tukaunganisha sasa na Commonwealth. So maandalizi iko juu sana. So hakuna pahali maandalizi imesimama tangu tutoke East Africa mwezi wa 4, mwezi wa 5 huu tunaendelea tu na mazoezi. So maandalizi iko juu.
Maandalizi yako juu. Ukiangalia makala yaliyopita mashindano ya Afrika Mashariki, kumradhi, sio Afrika Mashariki, lakini makala ya mashindano ya Afrika mlipata dhahabu moja na pia mkapata fedha mbili. Kwa hivyo mwaka huu Wakenya watarajie nini na kwa nini?
Mwaka huu Wakenya watarajie medali 14 kwa sababu tunawakilishi 14 katika Algeria. So hao wote tunahitaji medals kwao kwa sababu wote wako Afrika, walikuwa kwa East Africa walikuwa gold medalists. So Africa si ngumu kwao. Mchezo ni ule ule tu, ile standard wako naye naona iko juu, imeniridhisha mimi. Na ile mazoezi wamefanya na hakuna mtu ako na majeraha hata moja. So naona wako kabisa, wako sawa na wako tayari kukabiliana na washindani wakuu ambaye ni Afrika Kusini, Afrika Mashariki, ni Mashariki. Yeah.
Na ukiangalia ni miaka 7 tangu Kenya kushiriki katika mashindano ya Jumuia ya Madola au Commonwealth, na mnajisije kushiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza kwa muda wa miaka 7?
Tunajihisi tuko sawa kwa sababu maandalizi ile tulikuwa mwaka huo ilikuwa chini sana. Saa hii maandalizi tangu miaka 7, ile achievement tumepata ya miaka 7 ni mingi sana. Kila mwaka tulikuwa na achievement, kila mwaka tuko na achievement. Kwa sababu baada ya miaka 7 tuko juu sana. Yeah.
Baada ya miaka 7 tuko juu. Pengine tuzungumze na TM, acha tueleze mambo yako vipi. Kumbuka huyu akisema ni furushwe hapa na furushwa tu saa hizi. Kwa majina unaitwa nani? Ningependa usimame huku. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Johnson Modime, mimi ndio manager wa timu na kulingana na vile kocha amesema, matayarisho yetu ni kabambe, yako shwari, wachezaji wako katika fitness high level, so tunatarajia mema kwa nchi yetu.
Mnaondoka nchini lini?
Tunaondoka nchini Jumatano, then tutarudi hapa Jumapili tuendelee na matayarisho ya mashindano ya Jumuia ya Madola. Yes.
Na nimezungumza na kocha amesema kwamba unajua matarajio, yani Wakenya wangoje medali 14. Sijui kama unakubaliana naye.
Medali 14 nakubaliana na kocha kabisa kwa sababu matayarisho yale serikali wametupatia na chama cha Olimpiki Kenya, tunashukuru sana kwa sababu tumepata support kubwa sana kwa serikali na National Olympic Committee. So wachezaji kila kitu wako nayo, majezi wako nayo na kila kitu allowance wamepata, so wako sawa kabisa na wako tayari kuwakilisha nchi yetu.
Kwa hivyo ni medali tu ndio imebaki.
Medali sasa kazi kwao. Kazi.
Kazi kwao. Tuzungumze na wachezaji tupate kujua tutarajie nini kutoka kwao. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Berista Bosire.
Berista, na nimeambiwa wewe ndio ulishinda dhahabu makala yaliyopita ya mashindano ya Afrika.
Yes.
Sasa Wakenya unajua matarajio yako juu, kwa hivyo unasikia ni kama kuna pressure yoyote?
Saa hii niko na pressure kwa sababu kwenda kwa game hujui hata huyu mwenye unaenda kucheza na yeye ametrain, lakini vile nimetrain saa hii niko sawa. Ndaitwa Kenya, nitakuja na medal.
Na unashiriki uzani upi, kategori gani?
Oh, over 78.
Over 78. Aside from that, unajua tumekuwa na mashindano ya Afrika Mashariki, uliperformaje?
Niliperform mzuri, nilikuja na medal. Yes.
Kwa hivyo Barista amesema mashindano ya Afrika, medali ya dhahabu over 78, tusubiri. Tutakuwa tunangoja kujua mambo yako vipi. Na tunaye hapa mchezaji mmoja ama judoka mmoja ambaye niliambiwa kwamba yeye ndio yani yule mchanga kwa wote, yani the youngest. Kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Carlos Ochieng.
Carlos Ochieng. Unajisikiaje kuwa wewe ndio youngest kwa wao wote, ule mchanga kabisa?
Najisikia furaha sana, najihisi nina hamu, manake wananifunza nidhamu, wakubwa wangu hao na waheshimu sana.
Na nini ilikufanya uingie kwenye mchezo huu wa judo?
Niliinspiriwa na marafiki na tena ni mchezo poa na ina discipline na ina maadili mema pia. Naam.
Na sasa tutarajie nini kutoka kwako?
Kwangu tarajie medali. Medali.
Unashiriki uzani upi?
Nashiriki minus 66. Naam.
Minus 66. Safi, amesema tutarajie medali. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Diana Kana.
Diana, uliingia kwenye judo mwaka upi?
2008.
2008. Kwa hivyo takriban miaka 10 umekuwa ukishiriki mashindano ya judo. Kwa hivyo na mwaka huu matarajio yetu ya kweni yapi?
Matarajio yetu tu ni medali, medali, medali.
Na pengine Wakenya wangependa kujua kwa nini uliamua kujihusisha na mchezo huu wa judo.
Judo ina discipline mzuri na kama youth ukipata mchezo kama huu hata inakusaidia kuishi na watu vyema huko nje.
Wengine labda wanafikiri ni uliingia kwenye huu mchezo labda ujikinge kunapokuwa na hitilafu au
Pia ni added advantage. Yeah, kupatikana na shida na inabidi nijidefend, nitautumia pia.
utautumia pia. Na wewe ni bingwa wa Afrika Mashariki, kwa hivyo pia tunangoja medali kutoka kwako.
Ndio.
Asante sana. Mawazo yangu huwa ni kwamba nakuanga mrefu, lakini leo nimekutana na miamba wenye kwenye huu mchezo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Calvin Afude.
Calvin, uliingia kwenye mchezo huu wa judo lini?
Niliingia judo 2017 na all along nimekuwa nikijifunza mengi hadi sasa.
Since 2017 unaweza sema jani yako imekuwa vipi?
Journey yangu haijakuwa rahisi, though nimejikaza. Nashukuru Mungu kwa ile achievement ambayo nimemake. Nimeleta medali kadhaa mpaka East Africa imekuwa juzi Uganda, Kampala, nilikuja na dhahabu.
Aha, ulikuja na dhahabu. Sasa tutarajie nini kutoka kwako katika mashindano ya Afrika na unashiriki uzani upi?
Nashiriki plus 100 na kwa mashindano ya Afrika hii ni the first competition after hiyo ya last year ambayo ilikuwa Dakar, Senegal, ambayo niliweza kuja na medali ya shaba ya fedha. Na katika mwaka huu nitaka improvement na nitakuja na dhahabu.
Haya, amesema atakuja na dhahabu. Tumsikize mwenzake anasema vipi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joseph Mwangi.
Aha, Joseph, najua uko na uzoefu sana na experience katika judo. Uliingia judo lini?
Niliingia judo 2007. Journey imekuwa mzuri, imekuwa ni learning, learning. Kwa judo tunasema awachi ku learn every day, kila siku unasoma kitu mpya.
Every day is a learning process.
Yeah, yes.
Aha. Pengine utuambie mashindano ya Afrika Mashariki ulifanya vipi?
Nilipata gold medal na kwa saa hii inanipatia motisha kwa ile game ambayo iko mbele yangu ambayo ni ya Afrika.
Ukiangalia wenzako hapa kwenye camp, nimezungumza na kocha, nimezungumza na TM, nimezungumza na wenzako, unaweza sema mood iko vipi? Watu wanajihisi vipi?
Saa hii kila mtu tuko juu na kumbuka karibu tuseme kama 40% tulipata, 50% ya wale walitravel kwenda Kampala, ambapo wengi ndio wako hapa. Kila mtu almost wote walipata medal. So tuko na hiyo motisha, na watu wengi last time ya hiyo African Open walipata, wengi walitolewa kwa round za medali. So tuna expect, tuko na moral sana, tuna expect gold mingi sana.
Morale iko juu. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Johnson Kirimi.
Maandalizi yamekuwaje?
Maandalizi iko sawa kabisa. Tunashukuru Mungu kwa hii nafasi na pia tunashukuru viongozi wetu kwa kutupea hii nafasi kwenda kuwakilisha nchi yetu, na tunawaahidi tutakuja na medali.
Unashiriki uzani gani?
Niko kwa uzani wa kilo 90, chini ya 90.
Under 90.
Safi safi. Nizungumze na assistant coach ama kocha msaidizi atuambie maandalizi yamekuwaje, manake tukiwa hapa tulipofika yeye ndio alikuwa anapeana instructions. Naomba usimame upande huu na uambie Wakenya majina yako, unaitwa nani?
Mi naitwa Isaac Kinyanjui, mi ndio assistant coach wa hii timu iko hapa nyuma. Tumekuwa tukifanya mazoezi na tumejitayarisha vizuri. Wachezaji nimeona kutoka mwanzo tuanze mazoezi wamekuwa tu sawa na wamekuwa wakijitolea hata kufanya mazoezi. Mi nawaambia, mimi nilikuwa mchezaji, nilikuwa nacheza uzani ya 73 na nilikuwa nawaambia mimi, hata mimi East Africa nimekuwa champion, hata Afrika yenyewe nilicheza na nikawa champion huko, ingawaji hiyo time judo haikuwa kama vile iko saa hizi. Judo saa hizi tukisema imepanda kidogo, imepanda kidogo. So sasa mimi ile kitu nawapatia ni motisha, nawaambia inawezekana.
Amesema inawezekana. Kwa hivyo judokas 14 ambao wamo hapa katika ukumbi wa Kasarani wameahidi kwamba medali 14 wanaleta kutoka mashindano ya Afrika. Kisha baada ya hapo tutakuwa tunaangazia mashindano ya Jumuiya ya Madola ambayo wataandaliwa mwezi Juni nchini Uingereza katika eneo la Birmingham.
Naam, ni Robinson Okenya akiwa anazungumza na ile timu ya taifa ya mchezo wa judo, wanajiandaa kwa mashindano ya Jumuia ya Madola yatakayofanyika tarehe 28 Birmingham kule nchini England. Na hapo hapo pia, shabiki wangu, bila wewe hapa ndani sio ni raha, nataka na wewe pia ufurahi, na tuna mazuri mengi tumekuandalia wiki hii. Kumbuka tarehe 27 hapa nchini Kenya lile kombe la dunia litakuwa limeletwa. Hivi sasa tunaambiwa liko Addis Ababa Ethiopia, kwa mujibu ama kwa hisani ya kampuni ile ya Coca-Cola. Watakupatia wewe fursa pamoja na marafiki zako kuja kulitazama, kulishika na wewe angalau wakati zile timu zinapokwenda kucheza kule katika mashindano na kulibeba, hata wewe unajua lipo vipi ukilishika mguso wake. Kwa hivyo kupitia kwa 22155 nimekuuliza maswali rafiki yangu popote pale ulipo kwamba je, tutajie timu nne peke yake zilizoshinda kombe la dunia, mashindano ya kombe la dunia ilikuwa ni mwaka gani? France 1998, Brazil 2002, Ujerumani 2006 na Ufaransa pia 2010, lakini hakuniambia jibu. You know, jina sasa itakuwa balaa. Italy 2006, Uhispania 2010, Germany 2014, France 2018, Felix Areri kutoka Pumwani hapa Nairobi, Argentina 1986, Brazil 2002, Ujerumani 2014, Italia 2006 na Uhispania akasahau jina. Bahaji naitwa Amo kutoka pale Kiserian, France 2018, Ujerumani 2014, Spain 2010, Italy 2006, Brazil 2004. Alafu na Valentine anasema 2015 ilikuwa siku okay, haya. Alafu huyu Italy 2006, Spain 2010, German 2014, France 2018, akiwa anasema kwamba ana imani atapata hiyo tiketi. Kumbuka vile vile pia unaweza kuendelea kuwasiliana nasi kupitia kwa Twitter @BahajAhmed, @HassanJuma. Timu nne zilizowahi kushinda taji la ama kombe hili la dunia na ni mwaka gani? Alafu baadaye nitakuja kupatia hondo. Je, unajua kwamba kampuni ile ya Coca-Cola inawapatia mashabiki watano wa hapa nchini Kenya kwenda Qatar moja kwa moja, kila kitu kimelipiwa, mandege, mahoteli, wewe unakwenda tu kutazama mashindano ya kombe la dunia. Nitakueleza.